Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. OSTAZ Juma na Musoma akaweza tena kuongeza picha nyingine tena ya Poshy Queen pamoja na Zuchu. Jamani, huyu jamaa OSTAZ Juma na Musoma ni hatari kweli kweli. Tunafahamu mara nyingi OSTAZ Juma na Musoma amekuwa akizungumzia sana kuhusiana na Zuchu, na kuna kipindi ambapo alisema Zuchu akiwa mtu mzima atakuwa na shape kama yani atakuwa mnene kama mama yake, lakini kwenye swala la shape maana yake atajaa huku kwenye matiti na tumbo na nini, atajaa, atakuwa mnene, lakini kushuka chini kiunoni hapo mpaka kwenye makalio na nini yatakubaki mwembamba vile vile. Unaonaga tu dada tule ambato unakuta labda tunapostiwa makalio yameingia ndani alafu huku juu mnene. Kwa hiyo OSTAZ Juma na Musoma akawa anasema kwamba Zuchu atakuja kuwa kama hivyo. Akishakuwa mkubwa atanenepa, atakuwa kama mamake, lakini hatakuwa na makali na makalio. Na Zuchu tukaona by the way alimind sana mpaka akawa anasema ametukania mama yangu na nini. OSTAZ Juma na Musoma naye akawa amejibu kwamba bwana, wewe ni mtu gani ambaye unaona haya kufananishwa na mama yako, mama yako aliyekuzaa, badala ungekuwa proud kwamba yes, mimi nikikua nitakuwa mnene kama mama. Wewe mtu gani ambaye unachukia kufananishwa na mama yako, unajua zile. Kwa hiyo jamaa akawa amechenga kwa namna hiyo kwamba bwana yeye hakuongea kwa nia mbaya, bali alisema Zuchu akikua atanenepa kama mama yake. Haya bwana. So baada ya kuwa amesema hivyo Zuchu na nini, hiyo kesi iko imekusofika, lakini ni mtu ambaye anamfuatilia sana Zuchu. Sasa hapa leo kaweza kuposti picha ya Poshy Queen na picha ya Zuchu, yani picha ya mwanamke wa Harmonize na picha ya mwanamke wa Diamond Platnumz, ukiachilia mbali na zile ambazo nimetoka kuletea. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ana utamu wake babu we. Huyu akaja akasema kwamba weka na mke wako tumuone pia, alafu njoo tujue, njoo kwenye comment uulize nani ni bora. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba ustazi bwana, kwa sababu kwamba tajiri hadi kuwa chawa inasikitisha isee. Tajiri mpaka kuwa chawa inasikitisha isee. Akaja akasema nimecheka kwa sauti sana isee. Akaja akasema pia kwamba kipyaso kwamba kipyaso cha Zuchu, sijui maana gani huyo. Akaja akasema ila huyo mzee bwana, kwa sababu kwamba ndio maana kwenye challenge ya kuoshwa miguu hajaoshwa Zuchu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sikubali, ni bora Diamond Platnumz atembee na wewe angalau una wowowo. Akaja akasema kwamba ila watu jamani, watu ni wakorofi sana. Akaja akasema ila ni hii comment tutaripoti, alafu tuone upimbi wako utapeleka wapi. Akaja akasema pia kwamba ila wewe mzee wewe. Akaja akasema wewe una sura mbaya sana. Wewe una sura mbaya sana. Anasema kwamba mpaka kinyaa. Akaja akasema Mungu anakuona we kaka. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Hapa naona comment za watu nyingi kweli kweli. Huyo akaja akasema kwamba kwa kweli Harmonize anafaidika, asema ustazi unajua kuanika ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu akusamee tu brother, maana hatujui unapitia wakati gani. Maana kwa mwanadamu wa kawaida wa umri kama wako sio rahisi kufanya haya. Mungu akusamee brother. Huyo akaja akasema pia kwamba nilikuwa sina mpango wa kucheka leo da. Anasema wewe mzee bwana una nini lakini? Yaani nimecheka peke yangu kama mazuri vile. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba baba mimi ni Konde Gang. Anasema kwamba ila futa hiyo picha inaweza ikakukosti brother. Naona bwana. So watu pia wanamshauri kwamba afute picha kwa sababu inaweza ikamkosti. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu anakuona kaka. Au akaja akasema kwamba sitaki kuamini mzee mzima kama wewe alafu unafanya mambo kama haya. Kwa sababu kwamba du, ila huyu jamaa, kwa sababu kwamba sijawahi kucheka walai. Yeye akaja akasema ila wewe mzee bwana. Yeye akaja akasema wewe mzee bwana, Mungu anakuona. Yeye akaja akasema pia kwamba wewe nzio mbona kwamba kwamba wake wenzio Mbona huu ugomvi wa wanawake sijui maana gani? Yakaja akasema ukorofi huo mzee. Kwa sababu kwamba yani maisha bwana ni kuchagua. Yakaja akasema umenimaliza isee kwa leo. Kwa sababu kwamba da, yani mimi wewe bwana jamaa wewe sijapenda. Yakaja akasema kikubwa ana tamu yake, hayo mengine ni ya ziada mzee. Unadhani huyo mwenye shepu la kutengeneza atakuwa mtamu sasa? Wala. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema oya umepostiwa huku. Yakaja akasema kwamba wewe mzee ni mjinga sana wewe mzee. Anasema jitu zima kuto kugombana na vibinti sio bure kabisa. Naona wewe unataka jamani. Yakaja akasema wewe mzee bwana, jaribu kuwa na akili basi. Mtu mzima una akili kidogo. Si kwamba si ukamule sasa wewe jamani, hasa kwamba posti na mkeo pia tumuone. Mwingine pia akaja akasema hivi Zuchu ina maana hajui sheria kabisa za mitandaoni au mbona anaacha pesa njenje kabisa? Kasa kwamba sasa kwani shida jamani iko wapi? Kila mtu na bahati yake. Kama wewe ulivyo jali wa pua kubwa kama jipu. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kwa hadhi na hilo jina la ustazi ustahili kabisa kufanya hivi. Nyinyi ndo wale mnaojificha kwenye dini, yani nyinyi ndo kuni za moto. Yakaja akasema ifike mahali ujue kama wewe ni mtu mzima pia uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema pia kwamba matikiti hii ya pili sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kuna watu wachokozi jamani. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe ustazi umeona sura yako ilivyo mbaya kama una jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila wewe mzee bwana, kwa sababu kwamba kwa nini lakini, kwa sababu kwamba ila wewe jamani kiboko, kwa sababu kwamba unataka Mondi awe na wewe amwache Zuchu. Unasema kwamba bwana, hebu acha hizo. Kwa sababu kuna muda unaweza kukufuru kwa kulaani kizazi kilichobeba takataka kama wewe. Kwamba kuna muda unaweza kukufuru kwa kulaani kizazi kilichobeba takataka kama wewe. Bora kingetolewa kikatupwa tu, maana wewe mzee bwana ni hasara kwa taifa pamoja na familia.